Yako mtazamaji wetu wa chaneli zetu za kimichezo, tuko hapa Mjini FM maeneo ya Masaki 92.5 na Justine Kessy kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ambayo yanahusu michezo. Justine Kessy, habari yako?
Bana, mshukuru Mungu, mko poa.
Uko vizuri
Nimewakwepa kwepa muda mrefu leo, mna bahati leo.
kabisa kabisa.
Hata sikujua kama mko chini, singeshukia geti hili.
Ah, ungetukwepa tena. Justin, tuko poa, tuko vizuri.
Mko poa lakini.
Justin, tuelekee sasa kwenye kile ambacho tunatarajia kitokee siku za hivi karibuni, mchezo mkubwa, mchezo wa dabi ya Dar es Salaam kati ya Azam Football Club dhidi ya Young Africans. Kuangalia mchezo huu tutalifaa kupitia michezo iliyopita. Tutaangalia mchezo wa Prison dhidi ya Young Africans, tutaangalia pia mchezo wa Dodoma dhidi ya Azam Football Club. Kuelekea kwenye dabi, nini ambacho tutakipata tukilifaa kwenye hii michezo?
Nilikuwa nimeficha haya mazungumzo haya, nilikuwa ni wasema ni nini? Ni haki ya 92.5 Mjini FM, lakini yani nyie mmenikosea sana. Huu mchezo unagawanyika mara nne.
Mchezo wa dabi.
Dabi hii hapa ya Dar es Salaam utagawanyika mara nne. Cha kwanza nimemsikia akizungumza rafiki yangu Lugano Israel. Ni mchezo ambao utawalazimu Yanga kudefine au kuainisha wanataka nini msimu huu kwa wakiwa na hali ipi. Nikisema kuainisha ni au ufafanuzi wa wazi, wanautaka ubingwa kwa tabu, kiulaini, kwa wanasema mang'amng'amu, usingizi wa mang'amng'amu. Kwa sababu kulikuwa na mistake ambayo ilifanyika na Azam FC wakati Yanga na host Simba Zanzibar, nadhani niliizungumza. Kulikuwa na nafasi ya kubwa na ya wazi kwa Azam kudondosha point wakati Yanga na Simba wanacheza wapi? Zanzibar. Kule wao wote wawili walidondosha alama 2. Kwa yeye angepata 3, angepunguza hii gap ambayo iliyopo. Kwa sababu so far Azam mpaka tunazungumza leo, leo ni Ijumaa, si ndivyo? Azam amefungana alama na Simba, lakini Azam yuko mbele ahead mchezo mmoja, michezo 13 dhidi ya Simba mwenye 12. Kwa tungekuwa saa hii tunazungumza kwamba Azam anaongoza alama 3. You see? Hapa naeleweka. Kwa kwamba Simba hata akishinda kiporo chake wanakuwa wanatai, lakini Azam yuko mbele kwa sababu ya goal aggregate. Na vile vile head to head Azam alimfunga nani? Simba chuma 2. Kwa unaona advantage ambayo Azam aliipoteza wakati Yanga anacheza na Simba. Na ukiachana na masare sare na masuluhu ambayo ameyatoa hapa katikati. Sasa hiyo ilikuwa ni la kwanza ambalo Yanga anabidi akaliangalie kwamba atakapopata ushindi anaendelea kushikilia ile gap iliyopo ya alama baina yake yeye na Simba, baina yake yeye na Azam mwenyewe ambaye anakutana naye, kwa sababu hawa so far ndio ambao wanaweza kusema wanaweza kumkaribia, which is amewaacha alama zaidi ya 5 ambaye ni Simba. Okay. Ambaye Azam amemwacha alama sio 5. Azam itakuwa alama kama anamalizana naye michezo inakuwa sawa 13 13, watakuwa tofauti yao ni alama 8 yeye na Azam. Lakini Simba zitakuwa alama 5. Lakini akimfunga Azam, we una pressure kwanza, unakuwa umempoteza, umemweka mbali zaidi yeye huyo Azam, kwa sababu unaziongeza zaidi tofauti yenu, si ndio, ya alama. Wakati huo pia unatengeneza mazingira kwamba kuna mchezo hapo Simba acheze, ashinde, afanyeje, alama inabakia ile ile ngapi? 5. Hata ukija kumalizana naye akikufunga, mkitoa sare, we una pressure. Sio kama last season msimu wa 24 25 iliwalazimu mpaka mwisho ndio ligi iamue nani bingwa. Hapa naeleweka. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Kweli nitamaliza zaidi ya 8. Hatua ya pili ni wao wenyewe wana bato lao. Ukiangalia Azam na Yanga head to head, kwa muda wote tofauti yao Yanga hajamzidi michezo mitatu au miwili Azam katika kumfunga. Yaani kama wametofautiana basi walikuwa labda Yanga atakuwa tofauti ya michezo miwili Au mmoja kwa kumfunga zaidi nani? Azam. Lakini ukienda head to head ya ligi, tofauti yao ni mchezo huu. Kwa Azam anataka kutie head to head ya kumfunga mwenzie. Watie kama sio mara 9 Yanga ameshinda kwenye ligi wanavyokutana, itakuwa ni mara ya 9, akishinda inakuwa ya 10, Azam kashinda mara 8. Lakini akishinda Azam maana yake itakuwa ni mara 9-9. Wakitoa sare bado Yanga yuko mbele mchezo mmoja kwa head to head kwenye ligi. Hapa naeleweka vizuri. Hiyo ni jambo la pili, wao kwa wao, ambao ndio utaenda kupendezesha huu mchezo, kwamba Azam anaamini nikipoteza mchezo huu mimi kwenye ligi kumkuta Yanga ni mbali mno. Mchezo unaofuata Yanga anakuwa nyumbani, ataamua akachezee Zanzibar au ampeleke Kaunda, watajua wao. Kwa hiyo ni advantage ya Yanga kwa sababu anakuwa host, which is popote atakapoenda huwa Yanga na Simba wananufaika zaidi kwenye nchi hii kwa sababu wao wana fan base nini kubwa, lakini wewe ndo unaiandaa, wewe ndo una host, kuna ka advantage fulani hivi unapokuwa home. Hapa naeleweka vizuri. So hiyo ni wao kwa wao. Ya tatu ni coaches. Azam wana kocha bora kuliko kocha yote ambaye tuliye naye hapa nchini so far. Ibenge ni mshindi wa michuano ya kimataifa. Yani numbers don't lie. Lazima tumpe heshima yake. Ni mchezaji ambaye wachezaji wake aliowaandaa, kwa sababu jamaa huwa ni trainer mzuri. Hapa nimewahi kufundisha kuna coaches na walimu, wakufunzi, yeye ni mkufunzi. Wakufunzi kama Ibenge, uwezo wake ni kuboresha, kukuza, kuibua na kuendeleza vipaji. Ndio maana timu zake ukiziangalia zinahitaji project ambayo inakuwa na kuwa taratibu, kama vile coaches wa Afrika Kusini walivyo, wanakuwa hivyo. Kwa ukiangalia Ibenge nyota wake Bangala, Yanga wamewahi kumtumia kwa mafanikio akawa MVP. Tena hapo yuko Nabi ambaye sisi tunaamini kwa miaka ya sasa hivi 4 5, Nabi ni one of the best coaches ambao wamewapita kwenye nchi yetu. We got. Lakini wamemtumia Juma Shaban. Hao wote ni makinda na wanafunzi wa nani? Wa Ibenge. Tukimzungumza Jesus Ducapel Moloko, lakini Tuisila nini pale Kisinda na wengineo wengi, Fabrice Luamba Ngoma Simba huku na wengineo wengi. Kwa hiyo tunatoa credit kwa nani? Kwa kocha Ibenge, one of the best coaches ambao tulionao kwenye ligi yetu. Pedro anaweza kawa na CV kubwa kwa sababu ya nationality yake, timu alizofundisha huko Angola national team na nini na nini, lakini bado kwenye nazungumzia kwenye ardhi yetu na ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na Kati na Afrika kiujumla, Ibenge CV yake iko juu. Numbers don't nini pale, don't lie. Kwa kuna battle hilo la coaches. Huyu anataka aseme mimi na profile kubwa, huyu anataka kusema kwamba mimi nina namba kubwa zaidi hapa Afrika kuliko wewe. Hapa naeleweka. Hiyo mzigo wa ngapi huo? Watatu. Mzigo wa nne na wa mwisho ni aina ya nyota waliopo kwenye hizi club. Waga kuna mechi ya Azam, kuna mechi ya Azam, kuna mechi ya Yanga na Faisal.
Mechi ya Yanga na Faisal.
Kuna mechi ya Azam na Yanga, alafu kuna mechi ya Faisal na Yanga. Amecheza nao kama nakosea mara 5 au 4. Kawafunga Yanga mara 3 kama nakosea. Niko sahihi? Mara 3 au 2, lakini zote alizowafunga ni mechi ambazo zilikuwa zinawapa wakati mgumu sana Yanga. Ameperform kweli kweli dhidi ya Yanga. Kweli kweli, na anacheza vizuri against Yanga. Tusiweke doubt. Nani mshindi? Yanga anabakigi kuwa mshindi. Nachoongelea kuna battle la Azam na Yanga, alafu kuna Faisal na Yanga. Yaani lazima tuiheshimu. Na hii inatokana na nini? Potential alionayo, talanta alionayo, exposure alionayo ambayo ameanza kuipatia akiwa Yanga, experience ya michezo mikubwa, big match player na talent sio ya kawaida. Namba 10 bora kabisa kwenye ardhi yetu. No doubt, mwenye mapingamizi ya umri, uwezo, sijui nini, kila kitu aje hapa. Hakuna namba 10 mwenye uwezo kupiga mashuti nje ya box kama yeye, mashuti ya kimafia Faisal Salum. Hakuna mchezaji mwenye ball handle namba 10. Hapa naomba nieleweke. Msio Pacome. Guys, nazungumzia namba 10. Yupo Chama lakini amechoka. Ukizungumzia age, saa hii wakiwekwa wawili Faisal na Chama, hakuna mtu anaenda kwa Chama. Atampa nafasi nani? Faisal, kwa sababu ya age advantage alionayo. Umeelewa vizuri? Watu wanahitaji energy, wanahitaji kasi, wanahitaji vitu vingi. Umeelewa? Chama ana vitu vizuri kavifanya vikubwa, ana heshima yake, tumuheshimu. Tusimchoshe na hawa vijana wadogo. Nazungumzia hapa kwenda wapi? Kwenda mbele. Mimi ni mtu ambaye naangalia zaidi mbele. Kwa Faisal ana mchango mkubwa sana, lakini urejeo wa Mendoza, beki wao wakati, Inakuwaga chachu kubwa sana eneo la ulinzi la Azam FC. Watu wengi hawazungumzi kwa sababu wanakuwa wanatumia, watu wengi wote tuna akili, lakini ni wewe umeamua uzitumieje akili zako. Ukiamua kustretch ubongo wako ndo akili yako itakuingia, utafahamu kumbe kuna Mendoza. Lakini urejeo wa Bitegeko amekuwa na machi nzuri sana anapokutana na Yanga, kiasi kwamba kuna nyuma hapa tuliwahi kusikia Bitegeko hapa misimu miwili anasajiliwa Yanga lakini hajaenda. Kwa nadhani unaelewa namaanisha nini. Mchezaji ambaye huwa anatoa kitu kikubwa kwenye michezo mikubwa, sawa eh? Lakini Nado yupo kwenye form sio ya kawaida. Magoli 6 kwenye ligi yetu, kiungo wa mshambuliaji sio kitu cha rahisi sana. Assist zaidi ya 2. Kwa maana yake unanielewa. So far kwenye ligi yetu mchezaji amecontribute zaidi ni Feisal Salum Feitoto Abdallah. Na hii naisema haiishi tu kwa Azam. Kwenye ligi yetu hakuna namba 10 aliyeshiriki magoli mengi na assist kwenye ligi yetu kama Feisal kwa miaka 3 mfululizo.
Kukosekana kwa Pacome.
Naomba nimalize. Niko na Azam. Feisal hakuna mchezaji aliye contribute kwenye ligi yetu, yani magoli na assist na balance kwa misimu 3 mfululizo tangu ameenda Azam. Kuna msimu alimfukuzia Azizi kwenye top scorer, lakini akawa yeye juu kwenye assist. Msimu jana tunajua alibalance. Inawezekana kufunga sana na kuassist sana, lakini alibalance kwa kiungo mshambuliaji kwetu sisi wao. You got. Lakini this time around chuma 6, assist za kutosha, ana contribution kubwa kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kuna hiyo uwezo wa wachezaji ni mataja moja moja na kocha wao Azam FC. Tukija kwenye upande wa Yanga, Yanga wanawini mechi. Yani Azam wataenda kucheza na Yanga, Yanga ataenda kucheza ligi. Hapa ndipo ambapo unasema mbona kama Pacome hakuwepo na yani Yanga wamepata alama 3. Yani wao watakuja kucheza ligi. Yanga wanacheza ligi, Azam wanacheza na Yanga. Hapa ni vitu viwili tofauti. Yani Yanga atakuja kusema nahitaji kuendelea kuwa kinara, nahitaji kuwa bingwa msimu wa 25 26. Kwa Yanga anacheza ligi, Azam anacheza mechi. Kwa unawezekana tukaona performance ya Azam moja mmoja, kocha na nini kwenye mechi. Lakini ukija kwenye results, Yanga atakuwa anahitaji, anapiga mahesabu ya ligi kwamba nikimalizana na huyu, yule mwingine yule tamng'ang'ania sare. Yani anapiga mahesabu ya ligi. Hapa naeleweka. Ni naruhusu tena, kubali kuruhusu ubongo wako stretch, ndo maarifa yatatumika, kwa sababu kila mtu akili anayo, ni kukubali tu kuzitumia kwa wakati gani, kwa lengo lipi. Azam anaweza kuwini mechi, wachezaji wakaperform flow nzuri, watachachafya yale kama alivyofanya Simba kule Zanzibar. Lakini Yanga yeye mahesabu yake ligi. Naomba nieleweke guys. Feisal nimesifia, nimetoa sifa hapa za na CV na profile ya kocha Ibenge na aina ya wachezaji ambao sisi tumenufaika nao kama Watanzania waliopita kwenye mikono yake. Nimetaja nyota hapa mmoja mmoja, kina Mendoza, Bitegeko, nimetaja Feisal Salum, Nado na performance yake right now na muendelezo we got. Lakini nimekukumbusha kwamba Yanga atakuja, yani Yanga anaicheza ligi kuanzia rais wao, makamu wa rais, sijui tajiri yao GSM, sijui hata yani hiyo mechi hiyo naambiwa hadi wale kina sijui Alex Ngai, kina Kimosa, kina Mvuma, Chicharito, Ahmed Ali Kamwe, sijui nani. Yanga wanacheza ligi, Azam wanacheza mechi. That's the two different things. That's the two different things. Yanga anacheza ligi, Azam anacheza mechi. Ndio maana Azam anaweza kuperform mechi 2 alafu akatoa sare mechi 4 na ngonga ngongele. Yanga akikamata ngonga ngongele anatafuta alama 3. Hapa naeleweka vizuri. Yaani ile mechi kama ya jana ile. Yaani pale Azam alikuwa shaisha sare fresh. Ile mechi mfano ile ya Simba na Black Stars. Yaani ile kisa ya Azam angekubali mapema sare. Yaani hapa ndio tofauti ya haya majitu makubwa mawili.
Na Azam. So nadhani nimeifafanua vizuri. Wachezaji wa Azam watakuja kucheza mechi, wachezaji wa Yanga wataambiwa tunahitaji kutokufungwa na Azam ili tuendelee kuwa kinara kwenye nini? Kwenye ligi. Tukiwafunga ni advantage, gap ya alama inaongezeka. Tukitoka sare tutakuwa tumewaheshimu, itabakia pale pale alama 5, lakini tutakuwa na advantage huko mbele marediano, sare nyingine na huku sare. Kwa akipata Simba sare, Yanga atapunguza 2. Akipata Azam sare, Yanga atapunguza 2, lakini wao watabaki hivyo hivyo. Unajua uzuri mkitoka sare wa babe, alama zinabaki vile vile 5.
Vile vile.
Ndio ligi hiyo. Huyu anacheza Kuna mwingine anacheza.
ligi.
Ndio maana kama umefuatilia trend zao, Azam huwa anapataga matokeo na Yanga hii ya ubora hii. Anayepotea ni Simba. Simba ndo anafungwaga. Kwa mara ya kwanza mwaka jana nadhani Yanga ndo amemfunga Azam nje ndani. Am I right or wrong? Yes, kwenye ligi. Mwaka jana ilikuwaje? Alipigwa na Azam moya, ile ya pili ya ubingwa. Azam akapigwa 3-1. Yaani sasa Yanga hapo anacheza ligi. Sasa nikiongeaga hivi huko tena kwa jitu linasonya tukania mama yangu. Mama yuko kaburini. Yanga anacheza ligi, Azam anacheza mechi. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Yes, nadhani pia demand, uongozi, nadhani kuna vitu vya kurekebisha, lakini ubora wa Ibenge nimeuweka hapa, ubora wa wachezaji wa Azam nimeweka hapa, umuhimu wa mchezo, faida ya Simba kuitumia huu mchezo kuangalia nani atadondosha alama na vitu kama hivyo. Yes.
Eneo la ulinzi la Simba la Yanga ni kama tenga ambalo tayari limehamishwa. Tenga la kwanza limetoka, la pili. Mchezo uliopita tumeona Baka katoka kama majeruhi, huenda katika mchezo wa dabi ya Dar es Salaam asiwepo. Ina maana Mwamnyeto na Assinki. Unaonaje hiyo?
Ukiangalia kwa haraka, hao ndo wana fresh leg kuliko wale wenzao. Unaona sasa faida ya kuwa na timu kubwa na kikosi bora. Kuna timu bora na kikosi bora. Yaani Assinki na Bakari Nondo Mwamnyeto wana fresh leg zaidi. Yaani hawa wana energy kubwa kuliko hawa waliotumika kwa miaka 4 mfululizo. Fresh leg, unaelewa? Miguu ambayo iko hai, miguu ambayo ina nguvu zaidi, energy zaidi. Na advantage walionayo hawa wawili Assinki na Bakari Nondo, hawa wana height kubwa zaidi. Kimo kirefu. Faida ambao wataipata Azam, Azam wana wachezaji ambao wana ball skills, kina Nado wanachachafya sana. Wanaweza kwenye na mashaka, changamoto ambayo Yanga wakiruhusu itawasumbua ni kuruhusu 1v1. Kwa hawana beki Yanga sasa aliyebakia kati anaweza kucheza 1v1. Lakini duels zile, aerials balls zile, long range pass, of course Assinki tumeona hata mchezo wacha huu wa jana wa Prisons, ule mwingine jinsi ambavyo alikuwa akiassist kwa mipira mirefu kutokea nyuma hapo nakumbuka. Kwa hiyo Azam pia wana tatizo hilo sasa la kuruhusu mashimo pale kabla ya mstari wa mwisho wa kuzuia yale mashimo wawe tayari na Assinki, kwa sababu Yanga wanaweza wakakubali hivi, Yanga wanaweza kukubali hivi. Tumeshuhudia mechi za ukiweka mechi 8 za Azam na Yanga, clean sheet ni tabu sana kuipata. Nadhani ni mwaka jana 2-0. 2 na 3-1 nadhani. Hamna clean sheet, waga hamna clean sheet. Yanga wanaruhusu magoli. Na Yanga wakiona wao una ubora wa kushambulia, wanachokifanya wao hawakukabi wewe kwa kuzuia upate wao kupata clean sheet. Wanakuruhusu ufunguke. Wao ushinde 4, wao washinde 5. Kama Man City na Bayern. Yaani Man City, Bayern, Barcelona ni timu ambazo zinaongoza kwa kuattack zaidi duniani mifumo yao. Kwa hiyo wanachokifanya wao, wakiona wamekutana na timu ambayo ni hatari, hawapati tabu kukabana nayo. Wanaiambia wewe njoo ufunge, ila sisi tunakufunga nyingi. Kwa hiyo Azam wanaweza akafunga 2, Yanga wakafunga 3. Imetokea hiyo, tumeona. Hapa naeleweka vizuri kidogo. Ukikumbuka hata fainali ya Ngao ya Jamii msimu jana ilikuwa ni 4-1, ambayo Azam walitangulia kupata goli, Yanga akafanya comeback ya 4-1. Kwa hiyo Yanga wakiona wanakutana na timu hatari, hawamkabi kwa kusema usifunge, utachosha wachezaji wako. Kwa sababu ushajua wewe una defenders wazuri wa 1v1 na Azam wana wachezaji kina Nado wale, kina Faisal wana mbinu nyingi, kina Zidane. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo wanachokifanya wao watafanya kutafuta magoli mengi zaidi ili wao waruhusu Azam nao wafunguke. Kwa Azam wakifunguka atakayenufaika ni Yanga, kwa sababu so far Yanga ana safu ya ushambuliaji hatari zaidi kuliko ya nani? Ya Azam. Hapa naeleweka nikisema hivi.
Ukimwangalia Mudathiri haya kuanzia eneo la kiungo kwenda juu, uwiano wake. Leo hii Duke Abuya ndo best assist namba 8 wa ligi yetu. Mudathiri haya yule pale amewaka, Dube yupo, Depu yupo, Okelo yupo, Max yupo. Naogopa mimi, umeelewa? Huku nataja tu Nado Faisal, Nado Faisal. Naishia hapo.
Shukrani sana Justine Kessy.
Barikiwe sana.